Naam, kutoka kanisa la TAG Majumba Sita ambalo kwa sasa hivi liko katika mtaa wa Msangi karibu kabisa na kituo cha polisi cha Stakishari. Na niko na mchungaji mteule ambaye tayari amekwisha kuwekwa wakfu, Mchungaji Dastan Kanemba amekwisha kuwekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Bwana mahali hapa. Na leo tumekuwa na tukio zuri kabisa la makabidhiano ya baadhi ya mali za kanisa ikiwepo gari ya Land Cruiser ambao atakuwa anaitumia sasa mtumishi wa Mungu mahali hapa. Tutasikia mafupi machache kutoka kwake kuhusiana na tukio hili, lakini pia kuhusiana na uteuzi huu, yeye akiwa sasa kama mchungaji mteule wa kanisa hili. Baba, shikamoo.
Marahaba, habari ya leo?
Njema, Bwana asifiwe sana.
Amina, karibu.
Asante, nikupongeze pia kwa huu uteuzi.
Asante, napokea.
Amen.
Amina.
Pengine tusikie kutoka kwako, unazungumziaje hili?
Asante. Mimi awali ya yote ni mshukuru Mungu aliyeniita katika mwito huu mtakatifu na akaniamini akanipa huduma hii ya uchungaji. Nilishukuru kanisa langu la Tanzania Assemblies of God. Kanisa la TAG ni taasisi kubwa ambayo imejipambanua katika taifa hili kwamba ni kanisa linalo misingi thabiti ya imani, kanisa ambalo linafanya umisheni na lipo kwa kusudi maalum, na kanisa ambalo limejielekeza zaidi kutimiza malengo na makusudi yake katika ngazi zote, na watu wote wa ndani na nje wanatambua hilo. Lina uongozi madhubuti, uongozi thabiti unaopatikana kwa ridhaa ya wachungaji. Wanachagua viongozi kwa kupiga kura, na hivyo tunapata viongozi wa ngazi ya kitaifa, ngazi ya jimbo na ngazi ya section. Askofu wetu mkuu kama mwangalizi mkuu wa makanisa, superintendent, wajibu wake mkubwa ni kwa kulinda na kuhakikisha makanisa yake yako salama. Hadili sana na issue za mtu, yani hayuko kwenye personalities, aiba ya mtu mmoja mmoja. Yeye anashughulika sana na ulinzi na utunzaji wa imani na makanisa. Kwa hiyo tunapokuja katika habari hii ya kanisa la Majumba Sita, yeye kama msimamizi mkuu wa makanisa ya TAG Tanzania alikuwa anaangalia sana mustakabali wa kanisa hili, na hekima ilimuongoza yeye na wenzake kwamba kwa kuwa mchungaji aliyekuweko hapa ameamua kutoka mwenyewe kwa hiari yake ili kuliponya na kufanya kanisa hili linaendelea, basi akaona ni busara waniite mimi nije hapa kuendeleza utumishi wa mahali hapa. Na mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye niko tayari kumtumikia Mungu sawasawa na neno lake. Katika neno la Mungu tunaagizwa utii, lakini pia tunapaswa kujua kwamba tupo kwa ajili ya watu. Nilitii agizo la askofu wangu kuja hapa, lakini Mungu mwenye watu, yeye ndo anajua wakati upi watu wanahitaji huduma ipi. Bila shaka Mungu ameona watu wa Majumba Sita kwa wakati huu wanahitaji huduma ya mchungaji Kanemba. Na mimi kama mtumishi wa watu na namtumikia Mungu, nimelazimika kuja hapa kwa hiari, kwa kupenda. Na napenda niwashukuru sana Wakristo wa TAG wa Majumba Sita kwa namna walivyonipokea, navyowaona wanavyonipa ushirikiano mzuri na mkubwa sana. Ninafanya kazi hapa kwa furaha na kwa amani, na naona kazi hii inaenda kuwa kazi kubwa sana kwa kweli. Maono nilionayo juu ya kanisa hili la Majumba Sita ni makubwa, na ninaona hapa ni kama mahali sahihi pa maono yangu, kwa sababu ninaona facilities zinazoniwezesha kujipanua vya kutosha na kufanya mambo ambayo Mungu aliyeniita na kunipanda kwenye kanisa hili anataka niyafanye. Kwa hiyo niseme kwa dhati, napenda kumshukuru Askofu Mkuu kwa kukubali kuongozwa na Roho, maana wachungaji tuko wengi, lakini amekubali kuongozwa na Roho na kuona mimi ndio nije kwa majira haya. Nishukuru pia kamati yake, maana pia walishauriana naye. Niwashukuru kamati ya jimbo kama ambavyo wametoka kujieleza, Na wameelezea msimamo wa TAG kuhusiana na jambo hili, na washukuru. Nimeona ushirikiano na naamini tutaendelea kushirikiana vizuri. Kamati ya sehemu nao wamenipa ushirikiano. Washirika wazuri wa TAG Majumba Sita kama tunavyowaona, wana moyo, wana hali, wana bidii. Tumeanza kazi ya kanisa kwenye tent, lakini sasa jengo jipya ambalo TAG makao makuu ametupatia ndio hili linaendelea kukamilika, na ni imani yangu kwamba hili litakuwa ni kati ya makanisa makubwa ya TAG Dar es Salaam. I believe it kwamba itakuwa ni mega church, simply kwa sababu Yesu anaishi mahali hapa, na Yesu atawaleta watu wa kila lugha, kila taifa, kila kabila kuja kumwabudu Mungu mahali hapa katika roho na kweli. Na hii ndio kusudi hasa la kuwepo kwa kanisa la TAG, na huu ndio mzigo nilionao, kuona maelfu wakimpokea Yesu na kumwabudu mahali hapa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana na nawakaribisha sana ndugu waandishi wa habari, tuje tushirikiane ili tuwasaidie wale ambao hawajui kanisa liko wapi, kupitia vyombo vya habari vyenu ambavyo vinasikika, vinatazamwa nchi nzima, watajua jinsi ya kufika hapa Majumba Sita. Lakini pia tutatangaza matendo makuu ambayo yanaenda kutokea hapa yasiyo ya kawaida, ili wale wenye mahitaji ya kiroho, ya kijamii, ya kihisia, ya kiakili waje hapo wapate majibu yao. Hapa uponyaji utapatikana bure, uzima utapatikana bure, wala bila gharama yoyote, kwa sababu Yesu alisema mmepewa bure, toeni bure. Uzima utatolewa hapa, uponyaji utatolewa hapa. Patakuwa ni kimbilio la wakazi wa Dar es Salaam na vitongoji vyake na nchi nzima. Kwa nitangaze na niwaalike wana Injili wa Tanzania wote, marafiki zetu wote wa TAG. TAG Majumba Sita ipo, kazi ya Mungu inaendelea, mahali pa uponyaji, mahali pa kufunguliwa, kwa sababu Yesu anaishi mahali hapa. Si mimi, ni Kristo ambaye yuko ndani yangu, atanitumia kwa viwango vikubwa na vya kushangaza ili watu wapate majibu yao. Asanteni sana na karibuni sana.
Pengine kupitia mabadiliko haya kutoka Magomeni kuja hapa Majumba Sita na hiki kinachofanyika hapa, tunaona ujenzi mkubwa ambao unafanyika, jambo ambalo limefanyika kwa wakati, kwa muda mfupi sana. Umemjifunza nini Mungu?
Nimejifunza somo kubwa sana kwamba Ukristo ni maisha ya kujidhabihu. Yaani ni maisha ya kujitoa sadaka. Kwa sababu tulifika mahali pazuri TAG Magomeni, na nilishajenga familia na wale Wakristo wa TAG Magomeni. Kutengana nao ni maumivu kwa sababu ya mahusiano ambayo tayari tulishajenga. Nimekaa pale miaka 16. Lakini nimejifunza Ukristo ni maisha ya kujitoa sadaka, ni dhabihu. Ukweli Mungu ametaka nije huku. Sasa Mungu hakutaka niweke mtazamo kwa watu, kwa vitu, kwa mafanikio. Mungu anataka niweke mtazamo kwake, na mimi nimepokea. Na kitu kilichonifurahisha sana, Mungu ameweka moyo wangu hapa kwa muda mfupi. Yani hapa napoongea moyo wangu uko Majumba Sita. Nimemimina moyo wangu wote hapa. Yaani wakati mwingine najiuliza, nimewahi kuchunga kanisa jingine? Ninahisi ni kama hili ndio kanisa langu la kwanza. Nina maono makubwa na ninafurahia. Kwa hiyo nimejifunza kwa kweli, ukikubali kumsikiliza Roho Mtakatifu na kuongozwa na Mungu, Mungu ana mambo mazuri sana. Na ni wajibu wetu kukubali kuongozwa na Mungu. Sisi ni watumishi wake na tupo kuwatumikia watu. Akitutaka kwenda popote tuwe tayari, ali mradi tu twende na yeye. Mzigo wote atakaotupa tuwe tayari kuubeba, ali mradi yeye anatuwezesha. Na Mungu ameahidi yuko pamoja nasi siku zote hata mwisho wa nyakati. Hii ahadi yake inanipa tumaini sana. Najiona kwamba niko salama kwa kuwa yuko pamoja na mimi.
Nini mwito wako pengine kwa kumalizia kabisa kwa washirika wa Majumba Sita TAG?
Wito wangu kwao, waendelee na moyo na bidii na juhudi ya kumpenda Yesu. Wayamimine maisha yao hasa kwenye eneo la maombi, kwenye eneo la maisha matakatifu na kufanya kazi kwa bidii. Wajitenge na maneno yasiyo na faida, maneno ya dini yasiyo na maana. Sisi tusishughulike na aiba ya mtu, personalities. Sisi tudili na issues, Kwa nini tuko hapa? Kwa nini kanisa liko hapa? Ni kumvunia Bwana mavuno, ni kuangaza nuru ulimwenguni, ni kuwa chumvi ya dunia. Hayo ndio mambo ya msingi ya kuishi kwetu hapa kama kanisa. Kwa hiyo hayo ndio tuyafikirie zaidi na tuache kufikiria mtu binafsi. Muda huo hatuna. Tuna mambo mengi na makubwa ya kufanya. TAG ni kitu kikubwa sana. Hatuna muda kufikiria mtu binafsi. Hatuwezi kupoteza muda kwa hilo. Kwa hiyo natoa wito tuendelee kumpenda Mungu, tuyafanye yale ambayo Mungu anataka tuyafanye, na tutaona matokeo kama mitume walivyoyaona. Dira yangu hapa ni kulijenga kanisa la kiroho lenye mafundisho sahihi ambalo litakuwa linaishi kama mfano wa Yesu Kristo hapa duniani. Nataka Yesu aonekane kupitia washirika wa kanisa hili. Watu wasiulize Yesu yuko wapi. Wakimuona shemasi, mzee wa kanisa, mwanakwaya, mfagizi, yeyote yule, waone sura na chapa ya Kristo, ili watu wajifunze unyenyekevu. Maana Yesu alisema mimi ni mnyenyekevu na mpole, lakini pia wajifunze nia aliyokuwa nayo Kristo ambayo ni kumuinua Mungu na kumtukuza Mungu, watu wote waje kwa Mungu. Kwa hiyo hiyo ndio dira yangu. Ninajiwekeza katika kufundisha neno la kweli, ninajiwekeza kuendelea kuishi maisha ya mfano, kuwa kama kielelezo. Ninapenda sana maombi, ninapenda sana huduma za uponyaji, ninapenda sana maisha ya kumcha Mungu na kuwafanya watu wafurahie wokovu, wajisikie kanisa ni maisha yao na ni sehemu yao. Nataka Wakristo wa TAG Majumba Sita waon ili kanisa, walimiliki. TAG sio kanisa la mtu, ni kanisa la wana TAG. Nataka wajifiri hivyo, wamiliki kanisa lao, walifurahie, walipende, wafurahie maisha ya wokovu. Wokovu sio mateso. Yesu alisema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, na tukimfuata yeye tutapata raha nafsini. Nataka waione hiyo raha ya wokovu, wafurahie kuwa na Yesu. Kwa Yesu sio mahali pa kulia na kuteseka, sio mahali pa kuhukumiwa na kukataliwa. Yesu anatukumbatia, anatufariji, anatufuta machozi. Tumeshateseka sana na dhambi, tumeshateseka sana duniani, tumeshaonewa sana na wanadamu. Sasa kimbilio la wanyonge ni Yesu, kimbilio la yatima ni Yesu, kimbilio la wanadamu wote bila kujali lugha, rangi na jinsia ni Yesu. Yesu anasamehe dhambi, Yesu anaponya, Yesu anaokoa. Wowote wanahitaji faraja ya kweli na wakaribishe Majumba Sita. Yesu atawarejeshea faraja, atarejesha tumaini mahali ambapo tumaini limepotea. Jinsi ya kufika hapa kwetu TAG Majumba Sita. Kwa urahisi zaidi we ulizia tu polisi Stakishari. Kituo cha Stakishari ni kituo maarufu kati ya vituo vya polisi hapa Dar es Salaam. Kwa ukiuliza Ukonga, Majumba Sita, kituo cha polisi Stakishari. Ukifika maeneo hayo Stakishari, police post, uliza eneo linaitwa kwa Msangi, kwa Msangi. Ukifika hapo kwa Msangi utalikuta kanisa letu jipya zuri na utafurahi kuabudu pamoja nasi. Asante.
Asante.
Uongozi wa shule ya Missio Dei Secondary School yenye usajili namba S6707 PO Box 2626 Mvomero, Morogoro inawatangazia nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2025. Shule inamilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG chini ya idara ya umisheni. Shule ni ya kutwa na bweni kwa wavulana na wasichana. Shule ina mazingira mazuri ya kujisomea pamoja na walimu mahiri watakaomlea mtoto katika maadili bora ya kiroho na kitaaluma. Fomu za kujiunga zinapatikana maeneo yafuatayo: TAG Bethel Revival Temple Morogoro, TAG Gosheni Morogoro, TAG ICC Dodoma, TAG Kijenge Arusha, TAG Calvary Temple Arusha na kwenye ofisi za idara ya umisheni makao makuu Dodoma. Unangoja nini sasa? Hebu tuamini, utupe mwanao, hakika hautojuta kumleta mwanao Missio Dei Secondary School. Shule ipo umbali wa kilomita 1 tu kutoka barabara kuu iendayo Dodoma kutokea Morogoro. Shule inapatikana katika kijiji cha Ranchi, kata ya Dakawa, wilayani Mvomero, mkoani Morogoro. Ni kilomita 25 tu kutoka Morogoro mjini. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0740 34 79 56 au 0740 34 54 07. Watu wote mnakaribishwa.